Nzuri. Sisi tu na ndio maana wanashinikiza Robertinho aondoke.
Tumefungwa goli
Wanashinikiza Robertinho aondoke.
Sema hivyo wamevaa jezi.
Uwezo, udhaifu wa timu yao wanaujenga kujenga ligi yetu. Sawa, unapokuwa unamkosoa refa, usiangalie upande wako tu.
Omba juisi tukupewe, tukupe.
Si umeelewa? Angalia madhaifu kwenye mechi nzima. Sasa wao wanaangalia tu upande wao. Unapomkosoa refa, mkosoe kabisa kifakti. Umeelewa? Sio unazungumzia hiki unaacha hiki unaacha. Hivi ile ya mwisho ya Idris Mbombo, ile ya mwisho ile. Penati sio penati? Wewe nakuuliza mwandishi ndio ushabiki sasa, huu ndio ushabiki.
Sio penalty. Sio penalty. Sio penalty. Ya Aziz Ki.
Huu ndio ushabiki. Unaona sasa? Wote wanakuambia Aziz Ki, ya Mbombo wanaiacha. Huwezi ukajenga kwa staili hiyo. Eh? Wewe ya Mbombo umeionaje Idris Mbombo? Ni penati halali.
Ya Aziz Ki.
Ile ni Yanga mawili.
Ya Aziz Ki. Juisi.
Yanga magoli mawili walioyapata. Magoli mawili walioyapata ni mazuri kabisa. Goli la kwanza na goli la pili. Umeelewa? Goli la tatu refa kafata maelekezo ya mashabiki na wa Yanga. Kwa sababu gani? Mchezaji wa Azam ukaenda kacheza mpira. Umenielewa? Amekuja mchezaji wa Yanga kacheza faulu. Ile ni faulu kamchezea rafu.
Nani?
Alimchezea nani huyu beki captain wa Azam? Kamchezea faulo, kaacha Aziz Ki kaenda kufunga goli la tatu. Yaani anaenda kufunga goli kaacha faulo imechezwa. Ile haiwezi kawa goli. Umeelewa? Yaani hawa kama wanachezeshwa na VAR hawatoboi.
Goli la Singida mlipigwa la Singida.
Umeelewa? Hawatoboi hata kidogo. Kwa sababu ile ya mwishoni ile ya Idris Mbombo ilistahili kuwa penati halali kabisa. Huyu Arajiga hajaanza leo. Mimi naambia Arajiga huyu refa wa leo hajaanza leo. Refa wa leo amewahi kufungiwa msimu ulioisha.
Aziz Ki.
Wauli, eh?
Bado hajasema.
Ngoja unasema
Tunaongoza ligi. Tunaongoza ligi.
Umesema ni mazuri.
Eh.
Bado hujasema wewe. Ile na kipa yule yule.
Ndio.
Kwanza mechi ya Mkwakwani.
Fantastic, fantastic. Goli la kwanza fantastic, kaonyesha uwezo goli la pili.
Labda pe makoto.
Umeelewa? Goli la kwanza kaonyesha uwezo Aziz Ki, mimi naongea kimpira. Goli la pili kaonyesha uwezo, lakini goli la tatu yametokea makosa. Refa kaacha. Umeelewa?
Mbona Azizi haongei?
Kulitokea faulo, ile faulo refa kaipeta na yeye yuko pale pale anaona. Si umeelewa? Halafu kitu kingine, huyu Arajiga alifungiwa kwenye ligi.
Tunaongoza ligi.
Waulize Arajiga alivyofungiwa kwenye ligi ya msimu ulioisha, alifungiwa kwa mechi gani?
Tatu Maroko naye.
Ni mechi ya kwa wao wenyewe kwa kuwapa pointi. Umeelewa?
Tatu Maroko.
Aliwapa penati, aliwapa penati, alivyowapa penati mechi na Azam akachomoa Juma Shabani, nakumbuka Juma Shabani alifunga.
Tatu Maroko kafunga mechi gani? Tatu Maroko. Tatu Maroko. Tatu Maroko. Tatu Maroko. Tatu Maroko. Tatu Maroko.
Si umeelewa?
Singida.
Juma Shabani akafunga goli.
Tatu Maroko. Tatu Maroko ya Tafsiri ya timu kubwa ambayo
Ngoja basi utaongea blaza, subiri. Umeelewa?